Karibu tena katika kipindi chetu cha kila siku saa 2 usiku ambacho tunakuwa tunajifunza mwongozo wa kujifunza Biblia. Kama tulivyokwisha kuambia, mada yetu ni hii inayoonekana hapa katika robo hii ambayo ni miezi mitatu, upendo na haki ya Mungu tutakao kuwa tukiangazia. Lakini somo la juma hili tumekuwa tukiangalia namna gani ya kumpendeza Mungu, jinsi ya kumpendeza Mungu, na siku ya Jumatatu tutaangalia kushangilia kwa furaha kuu. Kama tulivyoacha swali katika siku ya jana kwamba tunaweza vipi kuhusianisha kati ya upendo wa kati ya kumpendeza Mungu na kushangilia kwa furaha kuu. Kabla hatujaendelea, naomba tufunge macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa neema yako na fadhili zako. Umekuwa pamoja nasi, tufundishe kwa maana tuko tayari kufundishwa na wewe. Baba, na msikilizaji wetu na mtazamaji wetu naye pia ajifunze kupitia mafundisho haya. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Ndugu Nyasingo, hapa tunarejelewa kwenye fungu la wetu la ukariri la kitabu cha Sefania 3 fungu la 17 inayosema, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa, atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Tumeona kile kisa cha siku ya jana kwamba baba anampokea mwanaye alafu anaandaa sherehe kubwa. Je, katika kushangilia kwa furaha kuu, hapa tunajifunza nini na kumpendeza Mungu? Karibu Bwana Nyasingo.
Kwenye siku hii hapa Jumatatu tunajifunza kwa jinsi ambavyo Mungu anathamini mtu anapoongoka. Yaani anaacha yale anarudi. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo inakuwa furaha, yani anatumia joy and delight, yani inakuwa furaha. Ndio maana yule jamaa baada ya kwenda huko na kurudi ilikuwa ni furaha, akasema leteni nguo mpya, leteni mwanakondoo tumchinjie. Kwa hiyo ni furaha kwa mtu kufanyaje? Kuongoka. Na hapa pia tumejifunza katika sehemu ya mwisho hapa hivi kwamba upendo wa Mungu kwa kanisa, alivyopenda kanisa hadi akaja akafia kwa ajili yake. Kwa hiyo tunaona yani jinsi ambavyo, yani mimi in short niseme tu kwamba jinsi ambavyo Mungu anapenda na vile ambavyo anafurahia mtu anapoacha, anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, from A to B. Asante.
Asante Bwana Nyasingo kwa mchango wako. Kushangilia kwa furaha kuu. Na naona umedokeza kitabu cha Efeso sura ya 5 fungu la 25 mpaka 28. Japokuwa kwenye kipengele kuna kipengele kimoja chini hapo. Nadhani Bwana Machimu anaweza akifafanua zaidi. Inasema ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Alafu ukirejea mwanzoni kabisa huku kwenye fungu lile la kwanza la 25 anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Ya, Bwana Machimu, kwa kupitia kushangilia kwa furaha kuu alafu na kumpendeza Mungu, we kwa mchango wako na katika uhalisia wa maisha yetu tunayoishi hivi, ni kwa namna gani huwa tunashangilia kwa furaha kuu na Mungu tunamzidisha vipi katika kushangilia kwa furaha kuu na kwa kumpendeza yeye? Karibu.
Asante, nashukuru sana. Wakati unaongea nikakumbuka siku yangu ya ubatizo. Unajua hiyo ndo siku ambayo una surrender vitu vyote, unakubali, unaviweka chini ya mwamvuli wa Mungu. Ndiyo maana naelewa kabisa mtu ambaye anakataa kubatizwa. Naelewa kwa maana yake, kwa maana nyingine ni kwamba bado hajasalimisha. Sasa kushangilia kwa furaha kuu hii inarejelewa baada ya somo lililopita la siku ya Jumapili, baada ya huyu mwana mpotevu amesharudi nyumbani, baba anashangilia na yeye pia anafurahi, wote wanafurahi. Sasa hii ina maana kwamba upendo, amerudisha upendo. Maana kilichopungua kuitwa mwana wa Mungu huyu ilikuwa ni upendo. Alifika hatua hampendi tena Mungu, haoni tena thamani ya kukaa nyumbani. Na ndivyo tunavyomwona hata kaka yake pia ameonyesha hizo dalili, japokuwa hatujaziongea sana, ila ameonyesha. Na ndivyo unavyoweza kuona kwamba unaweza ukakuta uko kanisani Lakini ukajikuta hauna furaha kwa sababu tu unahisi kuna kitu fulani hujapewa. Maana yule mwana mtoto mkubwa alidai kwamba mbona mimi hujanichinjia kondoo, hujanifanyia hiki na kile. Kwa hiyo akaanza kuhusisha upendo kwa kutumia material, kwa kutumia vitu. Unajua tukihusisha kwa kutumia vitu, Tanzania ni masikini kuliko wapi? China eti. Utaona kwamba mbona kuna mtu amepewa sana, lakini upendo wa Mungu hauendi hivyo. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni nini? Ukionja furaha ya Mungu kuitwa mwana, maana unakabidhiwa moja, unakabidhiwa wenyeji wa mbinguni. Hiyo ni kitu kidogo. Alafu unakabidhiwa malaika wawili wa kukulinda. Hivi wewe umekabidhiwa una bodyguard hapo? Hauna. Unakabidhiwa malaika wawili. Maana yake unapomkubali Yesu unakuwa ni achana na president. Hii president tumekopi. Mlinzi wa rais tunakopi, lakini unakuwa ni mtu ambaye unalindwa. Thamani yako inakuwa kubwa. Na ndio maana namshauri mtazamaji kwamba kama unataka kuongeza thamani yani thamani ya maisha yako, hebu rudisha kwa mwenye thamani aliyekuumba. Mrudishie huu mwili, roho na kila kitu, kwa sababu ndio maana hapa anafananisha sasa kwamba kwenye ametolea mfano wa ndoa. Mfano wa ndoa ikimaanisha kwamba hivi unaweza ukawa na mke wako anaporudi alikuacha. Je, unaweza ukasema usishangilie? Lazima ushangilie. Kwa hiyo ndio maana tunachoangalia hapa, anachotaka kusema kwamba kama mtu mmoja atamkubali Kristo, manake mbinguni kuna furaha, lakini na yeye atapata furaha. Hakuna furaha niliyoipata kama kusamehewa dhambi. Maana dhambi unaweza ukakosea muda wote. Hivi unajua nini utakosea? Eti ndugu mtazamaji, hujui lini utakosea. Hivyo sasa una mtetezi, ni kama wakili mahakamani. Kwa maana mshtaki wetu ni Ibilisi. Kwa una wakili ambaye atakutetea siku ya mwisho. Kwa hiyo inabidi tumkubali. Ndugu mtazamaji, mimi nakukaribisha sana kwa Kristo. Tumkubali Kristo awe kafara, atutangulie na sio dhambi zetu zitangulie. Asante sana.
Asante sana kwa michango yenu mlioitoa katika siku hii ya kushangilia kwa furaha kuu. Maana yake mmerejelea katika masomo yaliyopita, tumeona pia kwamba Mungu anaweza akampokea mtu ambaye alikuwa amekwisha kurudi nyuma, anarudi tena.
Yes.
Mungu anampokea si katika roho ya ubinafsi, si katika upendo wa ubinafsi, bali anaudhihirisha ule upendo.
Anarudi tena. Hapana. Yes.
Na ndio maana nilipotangulia kusoma katika kipengele ka mwisho ka fungu lile la 28 la Waefeso 5 kwamba ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe kwanza. Yaani maana yake kwamba ni udhihirisho kwamba Yesu alivyolipenda kanisa na ndivyo alivyotusihi kwamba tuwe na upendo vivyo hivyo.
Hakika.
Maana yake kwamba kama sisi tunavyojipenda miili yetu wenyewe, alafu na tuwapende wake zetu vivyo hivyo, maana yake hata Kristo naye anavyotupenda yeye ni kama ni sehemu ni sehemu yake wenyewe.
Yes.
Na ndio maana hata ule mwana mpotevu kwenye kile kisa alichokuwa anaeleza, aliporudi alishangilia kwa nini? Kwa furaha.
Akavishwa na pete.
Maana yake kwamba hata mtu mmoja anapokuwa amerudi dhambini alafu akarudi miguuni pa Kristo tena akabatizwa akarudi, maana yake mbinguni kuna shangwe na furaha kuu. Maana yake tunaporudi miguuni pa Kristo, basi tunaiona sherehe, tunaiona shangwe iliyo kuu, ambapo tutakuwa tumempendeza Mungu kwa namna hiyo. Je, tunawezaje sasa kumpendeza Mungu? Ni somo ambalo tutaliona katika siku ya kesho, siku ya Jumanne, kwa uhalisia wake, kama tutaona kwamba je, tunampendezaje sasa Mungu kwa namna ipi na kwa njia gani na kwa staili ipi ambayo tunaweza kumpendeza Mungu. Nikaribishe ndugu Machimu tupatie ombi tunapohitimisha kipindi cha siku ya leo.
Basi tuombe. Tunakushukuru sana Mungu Mwenyezi muumba wetu. Baba, tunasema asante. Baba, tunamwombea mtazamaji aliye mbele yetu. Baba, tunaomba mkono wako ukawe pamoja naye, ukamsaidie, umponye, mtegemeze, mfanye roho yake iwe imara na akasimame. Na sisi Baba, katika kipindi kinachofuata tu kuwa pamoja nasi, ni kwa jina lake Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Amen.